Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema kwamba msasa katika mamlaka ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu KEMSA utaendelea hadi pale mamlaka hiyo itakapojinyanyua kutoka kwa ufisadi na kuimarisha utoaji huduma. Koskei, ambaye alizuru maghala ya KEMSA katika eneo la Embakasi, amesema kwamba serikali haitokubali ufisadi kuendelea katika mamlaka hiyo na kuwataka wale ambao wana habari kuhusu uozo huo uko KEMSA kutoa habari bila uoga.
Support KEMSA at the highest level.
All of us know that this organization has suffered the unnecessary disrepute of grand corruption and tainted the overall image of the government, both past and present. You know that when people out there are talking about corruption, the name KEMSA comes in every other minute. This has been done like KEMSA, or it is not as bad as KEMSA, or this is worse than KEMSA. This has to stop.
The facts the way they are, and to inform you that if you are the one that is causing the bad name of KEMSA to go out there, then you are not in the right place.
We are rationalizing the staff here to ensure that we are left with the people who will help us drive KEMSA forward. Even if someone does not get a renewal, does not mean that we have issues with them. It's just that we only have so much in terms of our establishment.